إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametuwafikisha kwa neema zake na taufiki zake kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hii ni neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala amenineemesha mimi na akakuneemesha wewe. Ni wajibu wetu tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani na tumo katika ibada ambayo inayotushughulisha kuanzia min tulu'i alfajri, kuanzia kuchomoza alfajri mpaka pale jua litakapozama. Tunashughulishwa na ibada ya funga. Vile vile tunashughulishwa na ibada nyinginezo ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhamasisha sana tushikamane nazo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu, hii ni neema, neema ambayo tunatakiwa tuzidi kumshukuru Allah tabaraka wa taala na tuzidi kumwomba Allah tabaraka wa taala atukubalie ibada zetu zote ambazo tunazozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu katika imani, Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, mmefaradhishiwa funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndugu yangu katika imani, ghaya upeo wa ibada zote tunazozifanya sisi ni kufikia upeo wa uchamungu. Na Allah tabaraka wa taala katuletea ibada maalum, ibada ambayo inatuandaa sisi kuwa wacha Mungu, na ibada hiyo ni ibada ya funga na vile vinavyofungamana na funga. Ndugu yangu katika imani, katika huu mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulipokuwa ukiingia mwezi wa Ramadhani, ule usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaelezea masahaba zake Fadhila na mambo ambayo yanayopatikana ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Ile siku ya kwanza, usiku wa kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake, na ndiyo ananiambia mimi na wewe. Alikuwa akisemaje? Anasema, idha kanat awwalu lailatin min Ramadhan, ule usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani, sufidati shayatin, mashaitani yanatiwa minyororo, wa maradatul jinn, na majini waasi yanatiwa minyororo, ili wasiendelee kumshawishi Muislamu katika kuendea yale ambayo Allah tabaraka wa taala hayapendi na anayachukia. Wa ghulliqat abwabu nnar, na milango ya moto hufungwa. Falam yuftah minha babun, na wala hakuna mlango wowote wa moto unaofunguliwa kuanzia huo usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani. Milango yote imefungwa hivi sasa ya moto. Wafutihat abwabu aljinan, na milango ya pepo hufunguliwa kuanzia ule usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani, milango ya pepo hufunguliwa. Falam yughlaq minha babun, na wala hakuna mlango wa pepo unaofungwa. Allah tabaraka wa taala anafungua milango kwa waja wake, pepo iko wazi kwa sababu wanajipinda katika ibada za aina mbalimbali za kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, na hizo ibada hizo ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana milango ya pepo inafunguliwa na milango ya moto inafungwa. Wanada munadin, na ananadi mwenye kunadi usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani, ananadi mwenye kunadi ambaye ni malaika. Anasemaje? Ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, ewe mwenye kutafuta kheri, aqbil, nenda mbio sasa kuzitafuta kheri. Kwa nini usiende mbio kuzitafuta kheri hali ya kuwa milango ya moto imefungwa, hali ya kuwa mashaitani na majini yametiwa minyororo? Huna vishawishi vinavyotoka kwa majini, wala huna vishawishi vinavyotoka kwa wanadamu ambao ni waovu. Allah tabaraka wa taala kawavunja vunja. Nenda mbio utafute kheri, milango ya pepo iko wazi. Nenda mbio kutafuta pepo ya Allah tabaraka wa taala kwa kutekeleza ibada ya saumu na kutekeleza ibada chungu nzima ambazo zinafanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wayabaghi alkhair aqbil, ewe mwenye kutafuta kheri, mwenye kutafuta pepo ya Allah, aqbil, nenda mbio sasa kutafuta pepo ya Allah na kutafuta kheri, kwa sababu sababu zote za kupata pepo ya Allah ziko wazi, na sababu zote ambazo zinawezekana ikawa ni sababu za kukosa pepo ya Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala kazifunga, kafunga moto, kafunga mashetani wa kijini na mashetani wa kibinadamu, hawana lao tena. Husikii mitaani miziki wala vurugu za wasanii. Allah tabaraka wa taala kawafungia. Aqbil, nenda mbio sasa, usijiboteke, simama vizuri kufanya ibada za aina mbalimbali. Wayabaghi ya shari aksir, na wewe ambaye unatafuta shari sasa, unatafuta maasi kwa nguvu, hali ya kuwa sababu za kuendea hayo maasi Allah ameziondosha. Emu ona aibu basi, aksir, acha, koma, usifate hayo matamanio yako, usiendee hayo maasi. Allah anataka uingie katika pepo yake, ndiyo maana amefungua milango ya pepo, na Allah hataki uingie motoni, ndiyo maana amefunga milango ya moto. Wayabaghi alkhair aqbil wayabaghi alsharri aksir. Mwenye kutaka kheri ndiyo muda huu sasa wa kutaka kheri, mwenye kutaka pepo ndiyo muda huu wa kutaka pepo. Milango ya pepo iko wazi, usijiboteke. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, walillahi utaqa'u minan nar, na Allah anao Watu ambao amewaacha huru na moto. Wadhalika fi kulli laila, na hili ni katika kila usiku. Kila usiku kuna watu wanaachwa huru na moto na Allah tabaraka wa taala. Ni wakina nani hao wanaachwa huru na moto kila usiku? Ni wakina nani? Ni wale ambao wanajibweteka, hawajipindi katika ibada, hawaangalii swala za sunna, za tarawehe, za qiyamul laili, swala za faradhi. Ni hawa, hasha wakalla, ni wale ambaye wanatumia fursa, wanajipinda kutekeleza swala za faradhi, ibada za faradhi, na wanajipinda kutekeleza ibada maalum kabisa ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani kama ibada za tarawehe na ibada nyinginezo. Wanajipinda watu wa namna hii, kila usiku wanaachwa huru na moto. Ndugu yangu katika imani, hii ni fursa, hii ni fursa ambayo inatakiwa tuitumie vizuri. Alhamdulillah, ukiangalia hali za Waislamu dhahiran kwa dhahir ni wameitikia wito wa Allah tabaraka wa taala, wameitikia kwenda mbio kujipinda katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ukienda katika misikiti unakuta misikiti imebadilika hali zake, watu wanajaa katika swala za faradhi, watu wanajipinda katika ibada za tarawehe, watu ukiwaona dhahiri ni wenye kufunga, dhahiri ni wenye kuacha maasi, dhahiri ni wenye kupenda kheri. Lakini ndugu yangu katika imani, amamana waqafat, mbele yetu sisi kuna waqafat, kuna vitu ni lazima tuviangalie vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ya Abi Huraira, kuna fursa tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam amezitangaza ndani ya mwezi wa Ramadhani kuwa watu watafutiwa madhambi. Fursa tatu. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, raghma anfu mri'in, amepata hasara kabisa mtu ambaye atadirikiwa na mwezi wa Ramadhani na ukaondoka mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa hajafutiwa madhambi. Huyu kapata hasara sana. Kwa nini kapata hasara sana? Kuna fursa tatu hizi ukizitumia vizuri ni sababu ya kufutiwa madhambi. Fursa tatu. Na hizi fursa tatu tutaziangalia kwa uzuri. Je, kila mtu anaweza kufutiwa madhambi ndani ya mwezi wa Ramadhani? Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam fursa ya kwanza amesema, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mwenye kufunga Ramadhani kwa imani ya kweli kweli na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atafutiwa madhambi yake yaliyotangulia. Fursa ya kwanza hii. Wote hatuwezi kufunga, kuna watu wana maradhi ya kudumu, sheria imewapa nafasi wale mchana wa mwezi wa Ramadhani. Je, watakuwa wamepitwa na fursa hii? Kuna fursa nyingine ya pili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama kisimamo cha Ramadhani ambayo ni tarawehe kwa imani ya kweli kweli na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, naye atafutiwa madhambi. Fursa ya pili. Na wanawazuoni wanasema ambaye atasali tarawehe zote za mwezi wa Ramadhani ni sababu ya kufutiwa madhambi, hata ikiwa mtu huyu hafungi, ana udhuru wa kisheria wa kuto kufunga, lakini akasimama akatumia fursa ya kusimama tarawehe ni sababu ya kufutiwa madhambi. Na ni nani ambaye ana dhamana kuwa anaweza kusimama tarawehe mwezi mzima wote pasina kukosa? Inawezekana ukakosa kwa sababu hii na ile, Ukawa umepunguza vigezo. Allah tabaraka wa taala kakuwekea fursa nyingine ambayo ukiitumia vizuri itakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama kisimamo cha Lailatul Qadri ambacho kinapatikana katika kumi la mwisho katika masiku ya witri, ukawafikishwa ukasimama kisimamo hicho, Lailatul Qadri ikakukuta umejipinda katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hii ni fursa ya tatu. Sawasawa uwe una udhuru, hufungi, sawasawa kuna siku ulizipoteza katika mwezi wa Ramadhani hukusimama tarawehe, lakini ukawafikishwa kupata Lailatul Qadri, ni fursa ya kufutiwa madhambi hii, ndugu zanguni katika imani. Hizi fursa hizi tunadhani wote tutazipata, au tunadhani ni ndogo sana. Watu wakiisikia hizi hadithi wanaona ni fursa ndogo sana, ni fursa nyepesi sana upatikanaji wake. Wallah, ndugu yangu katika imani, usidhanie ni fursa ambayo iko juu ya meza unaichukua unavyotaka. Zingatia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona ambaye atapata kufutiwa madhambi lazima kijasho kimtoke, lazima kijasho kimtoke. Usidhanie ni fursa tu, zingatia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika fursa zote tatu anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban. Fursa zote tatu za kufutiwa madhambi, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajataja kile anachokipata malipo, katanguliza vitu viwili. Hivi vitu viwili hivi vikikamilika, ndiyo ghufira lahu ma taqaddama min dhambi itapatikana. Imanan, akasimama kwa imani ya kikweli kweli, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongelea ikhlas, anaongelea ikhlas, anaongelea kufanya haya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Umefunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, umesimama tarawehe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, umesimama Lailatul Qadri kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wallah, ndugu zanguni, kweli si tunafunga kwa ajili ya Allah, tunasimama tarawehe kwa ajili ya Allah, qiyamul laili tunasimama kwa ajili ya Allah. Hii mihemko tuliyokuwa nayo, hii mihemko tuliyokuwa nayo ya kukimbia kwenye tarawehe, kutengeneza magrupu, kuhamasishana kufanya hivi, ikafikia mtu anaona aibu kuwa nisipokwenda mimi kusali tarawehe wale watanionaje, au nikisali kule wale wa pili watanionaje? Hii mihemko iliyo tuliyokuwa nayo ndugu zanguni katika imani, na hofia tutaenda kwa Allah tabaraka wa taala. Tumefunga saumu, tumesali tarawehe, tumesimama usiku, lakini tunaenda kwa Allah tabaraka wa taala. Katika vitabu vyetu vya amali Allah tabaraka wa taala havikubali kwa mihemko tuliyokuwa nayo ndugu zanguni katika imani. Ihtisab haipo, kufanya kwa ajili ya Allah haipo. Tunakimbia kwenda kwenye tarawehe ili na mimi nionekane niko katika mlengo gani, niko katika kikundi gani, wanione. Nisipokwenda watadhani niko katika kikundi fulani, lazima niende kule. Ihtisaban, unataka malipo kwa mtu wewe, wala hutaki malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, fursa zote tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifungamanisha na ikhlas, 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 ikhlas. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله حمدا شاكرين ونؤمن به إيمانا موقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Ndugu zanguni katika imani, tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna ibada ambazo zimewekwa maalum ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Kama ibada ya funga, ibada ya tarawehe, ibada ya kisimamo cha Lailatul Qadri na ibada nyingine nyingi za sunna ambazo tunazozifanya katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zanguni katika imani, ibada hizi zote tumkusudie Allah tabaraka wa taala. Ewe mwenye kufuturisha, mkusudie Allah tabaraka wa taala. Ewe mwenye kusalisha watu tarawehe, mkusudie Allah tabaraka wa taala. Usikusudie ujira tafiha wa duniani. Mtu anakataa kusalisha tarawehe, hafidh hataki kusalisha tarawehe kwa sababu hawajampa dirham na dinar. Taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, in u'tiya radiya wa in lam yu'ta sakhita, taisa wantakasha. Huyu ni mtu muovu sana, hafidh wa Qur'an, hataki kusalisha watu tarawehe mpaka apewe pesa na kwa maafikiano maalum, bila milioni mimi sisalishi. Na kweli yuko radhi asisalishe, akakaa nyumbani kwake asisalishe. Ukija kusalisha katika hali hiyo, hakuna chochote unachokipata. Ewe mwenye kufudhurisha, mkusudie Allah tabaraka wa taala. Alqaimuna ala almasajid, mnaosimamia misikiti, mkusudieni Allah tabaraka wa taala, mkusudieni Allah. Msisimamie misikiti kwa kuangalia watu. Tunataka watu waje wengi misikitini kwetu, tuwaridhishe watu, tumlete msomaji fulani watu wawe wengi, tumlete mtu fulani atoe darsa tupate watu wengi. Hasha wakalla, utafanya kazi hii bure, habaan manthura, hutopata chochote kwa Allah tabaraka wa taala. Mkusudieni Allah tabaraka wa taala, lolote mnalolifanya mkusudieni Allah tabaraka wa taala. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote ambaye anataka, anajua kabisa ipo siku atakutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, afanye amali zilizokuwa njema. Amali njema ni yenye kukidhi vigezo. Kwanza, uifanye amali kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, uifanye amali hiyo aliyakuwa una ikhlas. Ibada zote unazozifanya ziwe zina ikhlas. Ndani ya mwezi wa Ramadhani ziwe zina ikhlas. Acha mihemko isiyokuwa na maana, utapoteza amali zako, utaenda kwa Allah hakuna chochote. Unasimamia msikiti, kuwa na ikhlas ni amali nzuri, amali njema. Usikusudie kuwaangalia watu tu, kuwafurahisha watu. Ridha nasi ghayatan la tudrak, kuwaridhisha watu ni upeo ambao huwezi kufikia, lakini kumridhisha Rabbul Alamin, kumridhisha Allah ni upeo unaweza kufikia. Mridhishe Allah. Hawa binadamu huwezi kuwaridhisha, vyovyote utakavyofanya huwezi kuwaridhisha. Utabadilisha makhatibu, utabadilisha watu wa darsa, utabadilisha nani, huwezi kuwaridhisha. Mridhishe Allah tabaraka wa taala peke yake. Ikhlas, ikhlas, ndugu zanguni katika imani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Allah haangalii viwiliwili vyenu, wala ila suwarikum, wala nyuso zenu, walakin yanzuru ila qulubikum, lakini Allah anaangalia nyoyo zenu. Ndugu zangu ni katika imani, ibada zote tunatakiwa tumkusudie Allah tabaraka wa taala. Al-imamu wal ma'amun, imam na maamuma wote tumkusudie Allah tabaraka wa taala, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Vyote tumkusudie Allah tabaraka wa taala, tusimkusudie kiumbe. Kiumbe hakuna chochote ambacho atatupa. Ndugu zangu katika imani, tuache mihemko ambayo tuko nayo, mihemko ya kiushabiki, mihemko ya kiukundi, kuwa nisipoonekana huku itakuwaje mimi. Unaharibu ibada yako wewe. Unafanya kheri, unataka watu wajue, unaharibu ibada yako wewe, hujui. Angalia ndugu zangu katika imani, angalia hadithi ziko nyingi, lakini ngojea nikueleze hadithi hii ambaye anaisimulia Al-Imamu Tabari. Al-Imamu Tabari alipokuwa akitafsiri aya ya Allah tabaraka wa taala, Aya ambayo Allah alikuwa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'budillaha mukhlisan lahu din, ewe Mtume muabudu Allah hali ya kumtakasia dini yake, kuwa na ikhlas katika ibada zote. Mtume anaambiwa na Allah kuwa na ikhlas, amkusudie Allah mambo yake yote. Wewe unafanya ibada tu. Tukiulizana watu wamefunga hapa, umefunga kwa ajili ya nini? Kuna watu wamefunga kwa sababu wanaona aibu kula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kuna watu wanakuja kusali tarawehe kwa sababu asipokuja kusali tarawehe wenzake watamcheka. Asipokwenda kusali sehemu fulani watu watasema kuwa yuko hivi. Tunaharibu ibada zetu. Angalia Ibn Jarir at-Tabari alitoa athari hii, anasema yu'ta birrajuli yaumi alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama lilhisab, kwa ajili ya kuhesabiwa. Fi sahifatihi amthalu aljibali min alhasanat, katika kitabu chake kuna mema mengi sana mfano wa mlima, mema mengi sana mfano wa mlima. Kitabu chake dhahiri ni mema mengi mfano wa mlima. Fayaqulu rabbil izza, Allah atamwambia sallaita yaumun kadha, wewe ulisali siku kadha na kadha, ulisali tarawehe siku kadha na kadha. Liyuqala salla fulan, ili isemwe na fulani bana tulikuwa naye hapa. Ulienda kusali tarawehe ukitaka wakujue kuwa na wewe kumbe na wewe kumbe upo, hukumkusudia Allah tabaraka wa taala. Ana Allah, Allah atasema hiyo siku ya Kiyama, ana Allah, mimi ndiyo Allah, la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Liya dinul khalis, dini yangu bwana ni ya ikhlasi. Wewe hukufanya ikhlas, ulienda kusali tarawehe kwa mihemko, ulienda kusali tarawehe kwa sababu ya vikundi, ulienda kusali tarawehe usionekane kuwa na wewe usali tarawehe, ulienda kusali tarawehe ili uonekane. Mimi ni Mola, dini yangu ni ya ikhlas. Allah hatokubali amali yake. Na Allah atamwambia tena, sumta yaumun kadha wa kadha, ulifunga siku fulani na fulani, mwezi wa Ramadhani hii watu wanafunga. Angalieni nia zenu, tuangalie nia zetu, tunafunga kwa kutaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Liyuqala sama fulani, lakini ulifunga ili isemwe kuwa alifunga fulani. Ana Allah la ilaha illa ana liya dinul khalis, mimi ni Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Dini yangu ni ya ikhlas. Ulifunga ili uonekane kuwa na wewe ni katika watu waliofunga. Hukufunga kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah, ulitaka wewe usifiwe. Tasaddaqta yawma kadha, ulitoa sadaka siku fulani ili iseme kuwa fulani ametoa sadaka. Ana Allah la ilaha illa ana liya dinul khalis, mimi ndio Allah, umenishirikisha katika kutoa sadaka ili ijulikane kuwa unatoa sadaka, ijulikane wewe unafuturisha, ijulikane unasaidia mayatima, ijulikane unawasaidia aramil. Ndiyo lengo lako hilo. Allah hatokubali kwa sababu hukumkusudia. Fama yazalu yamhu shay'an ba'da shay'in, hatoacha Allah kufuta amali zake kidogo kidogo, zote anazifuta, zote anazifuta kidogo kidogo, mpaka inafika sahifa yake ambayo lilikuwa lina amali nyingi mfano wa milima, zote amali zote zinafutwa zote, na anaingizwa katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, mwezi huu wa Ramadhani tunafanya amali nyingi sana, tumkusudieni Allah. Zote tunazofanya tumkusudieni Allah. Tuache mihemko. Mihemko inatuharibia hii. Ndugu zangu katika imani, ndugu yangu katika imani, pamoja na yote tunarudi kumshukuru Allah tabaraka wa taala aliyetuwafikisha kutufikisha katika huu mwezi wa Ramadhani. Allah tunamuomba atujalie Ramadhani yetu iwe ni makubuli, atie ikhlasi katika mioyo yetu, atujalie amali zote tutakazofanya ndani ya Ramadhani iwe ni talaban liwajhihi, kwa kutafuta radhi zake Allah tabaraka wa taala. Tena ndugu zangu katika imani, Tuendelee kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hali aliyotupa, hali ya amani Allah tabaraka wa taala aliyotupa. Hali hii ni lazima tumshukuru Allah. Tuna ndugu zetu mataifa mengine hawafungi katika hali nzuri kama tunavyofunga sisi hapa. Alhamdulillah, juzi juzi kwa kuna kijana hapa amekatikiwa safari, kijana wa Kongo anaenda kwao, anasema shekhe, naenda nyumbani lakini sijui Ramadhani nitafungaje, kwa hali ya kukosekana amani kule, hakuna amani, ana wasiwasi hata na saumu yake. Sisi tuko kwenye amani, walillahi alhamdu. Tunafunga kwa uzuri, tunasikiliza madarsa kwa uzuri, tunasimama tarawehe kwa uzuri, hatuna hofu. Hali hii ni lazima tuendelee kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Na amani, ukiangalia Ibrahimu alikuwa akiomba sana amani. Kwa sababu gani? Kukiwa kuna amani ndio utamwabudu Allah vizuri, kukiwa kuna amani ndio unaweza kutafuta riziki vizuri. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunafurahi, lakini tunatekeleza ibada za Allah. Sababu ni nini? Sababu ni amani. Ibrahim alikuwa anasema, Allah tabaraka wa taala anamnukuu dua aliyosema Ibrahim, wa idh qala Ibrahim, nakumbukeni aliposema Ibrahim, rabbi ij'al hadha albalada amina, ewe Allah, jalia mji huu wa Makka uwe ni wenye amani. Hilo ndio la kwanza. Ukiwa na amani, akaendelea kusema wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam. Baada ya amani utuepushe mimi na kizazi changu kuabudu masanamu. Kwa maana gani? Kama hakuna amani, hata ibada huwezi kuitekeleza vizuri. Ndiyo maana kukiwa kuna vita, hata swala haia yake huwa inabadilika. Tutunze amani tuliyokuwa nayo, ndugu zangu katika imani. Tunaelekea katika muda mgumu sana. Waislamu tusiwe chanzo. Nasema hili kwa sababu najua Waislamu wengi wako msikitini sasa hivi wapate ujumbe huu. Usiwe chanzo kwa neno lako, usiwe chanzo kwa ishara yako hata ya kidole, kwa hali yoyote ile ya kupoteza amani. Utakuwa umepoteza neema kubwa sana. Angalia Allah tabaraka wa taala anawaambia Makuraishi kwa amani aliyowapa, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Makuraishi walikuwa wakifanya safari zao wakati wa saif na shitaa kwa amani kabisa. Allah anawaambia kwa sababu Allah amewapa amani, falyabudu rabba hadha albayt, wamuabudu sasa Mola wa nyumba hii, kwa sababu amewapa amani, wana uwezo wa kumwabudu. Na sisi Allah katupa amani, amani hii tuitumie katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na tusiwe chanzo cha kuharibu amani hii. Ndugu zanguni katika imani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.